Yote ni watoto wangu. Tutaongea nini? Ajenda muhimu kifupi sana walitoa, na wasikize na wasihangaike, wakamatie hapa. Walipitisha kura fulani, yani ni ya finance bill, kura 88 kwa kura 180. Watoto munachezaga, hatutaki poteza muda, wacheni mchezo. Kura 188 na kura 40. Hata kama nyinyi yote mlikataa kupiga kura, watu 20 wakipiga, na msirudie, watu 20 wakipiga kura, watu 13 wakapitisha, watu 9 wakagoma. Hiyo kura ni special, tumemaliza, msirudie. Wale walikataa walifanya mzuri, sababu watakuwa bande ya serikali. Hiyo nimemaliza. Ya pili, ati munaita Gen Z, wacheni fitina. Wewe vijana tafadhali, wacheni kufitini nchi, wacheni kufitini nchi, hamutaenda mbali. Mambo naenda hivi watoto yangu, bana Spika, bana Spika, kwa nini natoroka hivi? Mambo naenda hivi watoto yangu. Serikali amepea hawa, mupite hapa, mupite hapa, mupite hapa. Tiini amri. Kama mutafunja amri, hata serikali atafunja amri na apambane na nyinyi. Mutaharibu nchi na hatutakubali. Munajifanya nyinyi muna baba, muna ndugu yenu kubwa. Nyinyi ndio mlizaliwa ya dunia mzima kwanza. Gen Z hapa ni upuzi, mukome. Nikimalizia bwana Spika, ndio kweli rongo. Bali mulipewa muende, mukikataa msilie.
Wewe angalia kamera.
Angalia kamera, asante sana. Jiwe, Berenya, Berenya, Berenya. Niko na broad based, sina wasiwasi kabisa, lakini hata kama hawapo, mimi niko imara wakati yoyote. Nikimalizia, kuna watu yangu wamenituma kidogo, bana Spika, unikubalie niseme maneno moja mbili. Sawa, tulia muda ni yangu jameni. Kwa hivyo walimwambia hivi, rais yetu akitoka G7 ama mlango ya Hormuz ataenda Isiolo, mkutano kubwa kabisa East Africa, Isiolo, ya kufungua nyama ya nini Muishi, usijali, sisi ni Waislamu hatukuli punda.
Ya punda.
Mheshimiwa Arap Ruto, hapa tunapambana na hawa, mimi na watu yako broad based. Sasa nasema hivi, watu yangu walinimwambia hivi, rais yetu ukienda huko, ukienda huko
Malizia mzee. Wewe malizia, utatapika.
ukienda huko itoe kwa TV ya watu ya Marsabit vile upe hawa maji, ile maji kutoka Ethiopia, ile inaitwa ile demu kubwa, ipasuliwa kutoka Ethiopia iweke hapa bali inaitwa Didi Galgalu. Tulia kidogo baba.
Maliza, masaa imeisha mzee.
Halafu vile tunachunga ng'ombe, amujatuonyesha vile sisi nalima shamba. Tulia kidogo baba, ngoja kidogo. Ume ngoja. Ngoja.
Masaa imeisha mzee. Wewe good.
Nimalize tu baba. Nimalize watoto yangu.
Hapana mzee, masaa imeisha. Wewe good.
Nimalize.
Good.
Kesho, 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 kesho.
Good.
Leo sijaongea. Kesho mzae. Sawa, sawa, sawa. Asanteni sana.
Wewe good. Good.
Wa kwanza. Shukran. Nimeshuka.
Wewe ni good.
Alikuwa anataka kusema matakwa. Ni Kiswahili ndiye ajui.
Sawa.
Alikuwa anataka kusema matakwa.
Sasa
Order, order Ken, order Ken. Sawa.
asante sana Mr. Speaker. Hawezi chakua mtu aenda kuwakilisha pale bungeni, anaenda kudebate kama vile walikuwa na debate pale nyuma, wana debate vizuri sana. Mtu akiuliza swali hiyo yenye umesema mambo na mitumba inapatikana clause gani, anashindwa kujibu. Mwingine anaulizwa iko wapi, anasema aoni. Wanamwambia kuja chukua miwani, pia bado hajui kusoma. Kumaanisha hao watu Wanakuja kutuhusia huku kwamba, wanakuja kutuambia huku nje kwamba twende maandamano tukatae finance bill, na hawa watu ndio wenyewe hawajui kusoma. Jua kusoma uelewe kitu unaenda kudebate pale, ili ukiuliza swali udebate na fact. Kitu ya pili, mimi hii katiba yetu ni kama inanichanganya kidogo, kwa sababu ukiangalia watu wabunge wenye walikuwa pale, hii Kenya yetu inamaanisha bunge hata wakiwa watu 5 wanaweza fanya debate na wapige kura wapitishe kitu yenye inafanyika, kwa sababu tumechagua watu 300 na lakini wenye walikuwa bunge hawafiki nusu ya wale tulichagua. Hii Kenya tunaelekea wapi? Sasa hakuna kitu wanatuambia ati sababu ati president amewalipa. Inastahili watuambie kitu gani ilifanya wakakosa kwenda pale, na wakati wa debate walikuwa pale. Hiyo ni kutubeba ujinga sana. Na wewe kama ni mwananchi uko unatumia akili, ujue hao watu wenye wanakuja huku nje wakikwambia twende tukatae finance bill na hao wenyewe hawajaenda pale, hiyo ni kukubeba wewe ujinga. Na unastahili utumie akili sana. Nikikuja kwa hii kitu ya wenye wanasema one term. Watu one term, kitu yenye mko nayo moja tu ni kusema Ruto aende. Ruto akishaenda, nini mnatufanyia?
Member, the agenda about one term ilikuwa who is the most preferred candidate upande wa one term and why?
Asante sana Mr. Speaker. What? Mimi ni mtu one, mimi mtu wa two term. Sasa mkisema one term, so what? That's why tunasema mtuletee mtu. Tumesikia Sifuna, tumesikia Babu Owino, tumesikia Orengo wakituambia Baba Raila Amolo Odinga hakulea waoga. Sasa mbona mnaogopa William Samoei Ruto? Kama mnasema mmeogopa kusema mtu fulani.
Sawa, member, wind up.
Nikimalizia, Mr. Speaker, nataka kuongelea kitu moja tu uniruhusu.
30 seconds.
Pale Bungoma nimeona watu wamekusanyika, opposition leader wote wameenda pale Bungoma. Lakini kuna mwanaume mmoja tu amewahangaisha. Wanaanza kusema oh, ananunua watu. Pia nyinyi mnunue. Kama huyu ni mbunge tu. Didmus peke yake anawahangaisha hivyo. Na kura haijaanza kupigwa, wajaanza siasa vizuri. Siasa ikianza, William Samoei Ruto pia aende asimame huko. Mtakuwa mnaelewa kuongea. Asante sana.
Sawa, member, thank you very much.
Kusi hapa Mr. Speaker. Wakanipigia simu, wakaniambia Oria TB, tunaona mumeshikilia James Orengo na James Orengo kweli amepigania nchi. Tukaenda kwa Waluhya. Waluhya wakaniambia Oria, kusema tu kweli, tunaona Sifuna bado ni kijana mdogo na venye James Orengo anammentor tunafurahia sana. Wacha James Orengo azidi kummentor. Mr. Speaker, tukaenda kwa jamii ya Wakikuyu hapa Mr. Speaker, wakaniambia Oria, tunaona munaenda na njia mzuri sana kuwemo Sifuna, Babu Owino na James Orengo. Sasa Mr. Speaker, tena wakapiga simu ya mwisho leo hii saa hii jioni, wakaniambia Oria, tumedecide ya kwamba 2027, ya kwamba 2027 Mr. Speaker, mtu mwenye wanaweza ona Mr. Speaker, the most senior most politician yenye tuko nayo country hii Mr. Speaker, wamesema tu support James Orengo mara moja juu Mr. Speaker, kusema tu kweli, Wakamba wamesimama na sisi na tujawahi pata president. Waluhya wamesimama na sisi, tujawahi pata president. Wakisii nayo wayuko Kenya. Speaker, hao watu wamesimama na sisi, hao watu wamesimama na sisi, lakini hatujawahi pata. Wakasema tunataka kusupport jamii ya Wajaluo mara moja this time round 2027 tupeleke James Orengo na hapo Edwin Sifuna tumsupport akuwe senator. After kukuwa senator, James Orengo atammentor hapo mbele. After James Orengo kumentor Edwin Sifuna 2052 Sifuna kuwe president. Waluhya pia wajivunie. So Mr. Speaker, angalia hata time hapo. Speaker, nikimalizia, nataka kuambia de facto party leader James Orengo. James Orengo, wewe tukikuona tunaona wakina Matiba.
James Orengo tukikuona tunaona wakina huko. James Orengo tukikuona tunaona wakina Tom Mboya. Tukikuona James Orengo tunaona wale watu walipigania hii nchi wakaumizwa, wakashikwa, wakakuwa detained. So wewe tutakushikilia chochote utataka, sisi tutakuwa na wewe. Spika, hao wabunge wenye wanapiga finance bill yes. Nataka kuambia hao wabunge wenye wataki kujua hali yetu sisi kama Wakenya, tunataka kuambia 2027 mnaenda nyumbani. Hatuwezi kuwa every 5 years tunapiga kura na nini mnaleta nonsense kwa parliament. Mnaenda nyumbani. And venye mnatupigia yes, pia sisi tutapiga yes kuwapeleka nyumbani. Hii ni ujinga bwana. Sisi tunawapea chance amfanyie watu kazi. Tunawapea chance muna misuse chance yetu. So tunaambia hao wabunge wote muendi kwa parliament, na tunashukuru sana wakina Babu for always standing with Kenyans, for always fighting for Kenyans, for our right, Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Kusema tu kweli, sisi kama jamii ya Wakamba tumesimama na nyinyi, lakini mtu mwenye tumebaki nayo kwa hii nchi, mtu mwenye.
To them. But now, where problem comes, will they remain united until last time? That is a great factor. Will they remain united mpaka siku ya debe? That is a great factor. Because for instance, tukiangalia hii Linda Wananchi, Linda Wananchi iko na vigogo watatu. Mmoja anaitwa James Orengo, mwingine anaitwa Sifuna, mwingine anaitwa Babu. Tukiangalia siasa ya hao watu watatu ni siasa ambayo lazima waungane pamoja ndio idumu. Bila Babu Owino, Sifuna akona tabu pande ile. Bila Sifuna kuna sehemu Babu akona tabu, na bila Babu kuna sehemu Orengo akona tabu. So the question ambayo tunafaa kuwa nayo, will these people remain united mpaka siku ya mwisho? Na niko na jibu. Because hapo hapo kwa one term, kuna mtu hapa anasema one term sababu yeye ni mfuasi wa Orengo. Kuna mtu mwingine anasema one term hapa sababu yeye ni mfuasi wa Kalonzo. Kuna mwingine anasema one term sababu ya mda nani?
One minute.
1 minute.
Yes.
Add me another 30 seconds, please.
No, 1 minute.
Sasa, the moment these people are going to kuchagua flag bearer, kuna wale ambao interest yao haitakuwa imekuwa served wenye walikuwa wanatarajia na wataondoka. Na wakati watakuwa wanaondoka, wengine watakuwa wanaondoka wakiingia kwa serikali, na two term will be real. Na ndio maana nasema hawa watu hawana nia na hawana solution ya kutoa William Samoei Ruto. And that is why I'm telling you, Ruto is a two-term president. Sababu hao watu hawana umoja na hawezi kuwa pamoja. Mimi nawajua. Yule mtu ambaye Ken anasemanga kila siku hapa hawezi kubali kuungana na hao watu wenye mnafikiria.
Sawa, thank you very much, member.
Yeah.
Mr. Chairman, kwa haraka haraka tu.